Basi tunaanza patanisho na yule ambaye ningependa tumpatanishe asubuhi ya leo ametuma ujumbe hapa akisema, patanisho, mimi ni Abraham Serem. Patanisha mimi na my wife, ameniaja ameniacha. Nafikiri kwa nataka kusema ameniacha.
Ehe.
Amesema ameniaja this August kwa sababu ya my mama, my telephone, akanipatia namba yake pale na pia mke wake akanipatia namba yake.
Uh-huh. Mm. Okay.
Kwa hivyo bwana Abraham Serem, hebu pokea simu yetu, ashike simu.
Mm. Awe tayari. Hey, wacha nisalamie Nancy Shisi Anene. Huyu ni house manager pamoja na Joelin Agola. Hao ni house manager wawili wamesalamiwa na mdosi wao ambaye anaitwa Mama Jeremy. Nilikuwa nasema kwamba ningewasalamia jana, nilikuwa nimepoteza hii karatasi.
Nilikuwa nangoja tu wakati wa patanisho eh?
Yes, kwa sababu wanasikiza.
Rudia majina yao tena.
Anajulikana kama Nancy Shisia Anene pamoja na Joelin Agola, au ni house managers.
Hello.
Okay.
Hello.
Bwana Serem, habari ya asubuhi.
Ya. Salama.
Tumepata ujumbe kwamba umekosana na mke wako. Na hujanipatia jina la mke wako, anaitwa nani?
Hatukukosana naye. Truvena Jelagat.
Trufena.
Ya.
Kwa hivyo nimuite tu Trufena eh?
Truvena Jelagat.
Chelagat eh?
Ya.
Sasa ndugu yangu Serem, ulifanyia nini Chelagat jamani?
Ya. Huyu bibi wangu tumekaa miaka 12. Sasa ikabidi koko wangu mam, yani my mom. Haelewani na yeye, mara anatusi yeye nini, anakombanisha yeye.
Oh, hawaelewani na mama eh?
Haelewani na my mom. Sasa inaonekana my mom hataki huyu bibi wangu.
Oh, ni kama mama yako ndiye amtaki.
Lakini mimi sina shida yoyote na yeye.
Wewe una shida yote na yeye.
Mpaka ikafika siku tarehe 2 sasa mwezi wa 8 akaondoka. Yeah.
Kwa sababu ya ugomvi kati yake na mama yako.
Mama anatukana mpaka watoto mara mbwa.
Ah.
Msiniite koko, muite koko, yani mama ya mama yake.
Ai. Na umejaribu kuongelesha mama yako aache kufanya hivyo?
Nimejaribu lakini yeye hata wakati huyu bibi wangu alikuwa ametoroka kwao, nikatafuta watu tukaenda kwao. Kufika huko tukaongea. Sasa kufika huko watu wao wakasema hataki sisi, angehitaji mama. Kwa sababu shida ni ya koko, yani mama. Yaani sisi hatuna shida na yeye. Sasa kufika huko tukaongea tukaelewana na hao. Bibi akakuja nyumbani, watu akawaambia yeye, alafu tukuje tuongee nyumbani. Sasa kukuja nyumbani, mama akakataa hiyo meeting ya kuongea na yeye tupatanishe yeye na yeye.
Alikataa mkutano.
Alikataa. Ikafika wakati wa kwanza kabisa nilete huyu msichana, tukakaa na yeye nyumbani, tukajaliwa mtoto, tukakaa kwa sababu tulikuwa sijatengeneza zingira. Alafu nikatengeneza zingira. Huyu msichana alikuwa anapita changamoto kubwa, mara anasikia kelele kwa koko, kukula ni shida. Nikaamua sasa twende nyumba yetu. Sasa walipoenda akarudi akaambia watu, masista yangu akaambia sasa ameenda kwake. Sasa akakuja ati nani alimsema muende kwenu, akakanyaka moto, kelele, mbio. Huyu msichana akatoka. Sasa ilikuwa kitu kwa saa 2. Akaharibu moto na chakula ilikuwa kwa moto, akakanyaka yote.
Ay.
Sasa yeye amepita changamoto mingi sana.
Lakini licha ya yote bado nataka mke wako arudi hapo.
Alikuwa nahitaji sasa ni arudi, alafu nijipange sasa tu niondoke, kwa sababu nilikuwa nimenunua shamba, yaani ile shamba ni karibu ya nyumbani tena.
Oh, kwa hivyo umenunua shamba ambalo unataka kuenda huko.
Nilinunua shamba yenye tulikuwa tunaishi na yeye karibu na nyumbani.
Mahali mama alikuja karibu.
Tulikuja karibu naye tena.
Kwa hivyo sasa unataka kuenda wapi ikiwa atarudi?
Nitafuta mahali pa kwenda kwa sababu amesema, nilipigia simu juzi akaniambia sirudi nyumbani kama uko kwako tena.
Okay.
Ndio nitoke alafu arudi.
Haya, una miaka mingapi ndugu yangu bwana Serem?
Niko na 38.
38 eh? Na mke wako ana miaka mingapi?
Yeah. Inaonekana 34.
34 eh?
Yeah.
Na mna watoto wangapi?
Watatu.
Okay, kwa hivyo ameenda nao watoto watatu.
Walienda mara ya kwanza watoto akaacha kwa mama yake, lakini watoto mmoja amerudi, mwingine wako kwa koko.
Okay, kwa koko. Okay.
Alafu mwingine ako kwa sister yake.
Ah, okay. Haya, hebu shikilia hapo kidogo, tunampigia simu eh.
Asante.
Usikate simu eh.
Sawa.
Haya basi, umesikia hayo ndio masaibu ambayo ndugu anapitia pale msikilizaji. Kwa hivyo nataka kumpigia simu baada ya dakika kama moja hivi.
Radio
Saa 2:43 msikilizaji, inamaanisha dakika 17 zimesalia ifike saa 3 msikilizaji. Tunaendelea na patanisho, na kabla nimpigie mke wa Serem, basi tunaendelea na patanisho ambapo sasa ningependa kumpigia Bi Trufena Chelagat, tusikie anasemaje na tuone vile mambo itakuwa hapa.
Please enter your complete PIN number.
Na uzuri bwana Serem ameeleza kwamba mke wake hana shida yote, shida ni mamake ama mama mkwe wa huyu Chelagat, yani mamake Serem. Ni kama mtaki huyu msichana, anamtukana, anatukana watoto hawaelewani hata kidogo, na sijui tatizo linatokea wapi. Kwa hivyo ningependa kumpigia simu aweze kuzungumza pale.
The person you have called is not available. We will notify you when the mobile subscriber is back.
Wow.
If you wish to leave a voice message, then please do so after the tone.
Sijui kama amezima simu. Hey. Tujaribu tena eh?
Yes.
Mara ya pili eh? Kwa sababu mara ya kwanza unasikia inasema ni kama hapatikani.
Please enter your complete PIN number.
Na naomba ikiwa Bi Trufena anatusikiza, tafadhali shika simu yetu tuongee, usijali, usiogope. Tuongee kidogo tu, kwa sababu unajua patanisho ni mazungumzo, na tuone vile tunaweza wasaidia. Kwa sababu huyu ndugu amesema amejaribu hata amehamia kwingine, lakini mamake bado alileta shida pale, kuja mpaka nazima moto na chakula ilikuwa inaiva pale.
Can you imagine, eh?
The person you have called is not available.
Oh.
We will notify you when the mobile subscriber is back. If you wish to leave a voice message, then
Hapo huenda kazi itakuwa ngumu. Acha niongee na Serem tena. Halo bwana Serem.
Yeah.
Najaribu kumpigia simu na ni kama amezima simu na sijui kwa nini.
Kuna mahali alienda network haiwezi patikana kwa ovyo ovyo Nandi.
Oh, alienda huko Nandi Hills la pale kuna.
Alienda Nandi. Kwa sasa saa zingine network inapatikana inapotea.
Oh, kwa hivyo huenda kawa labda ni shida tu ya network eh.
Yeah.
Sasa ikiwa tutampata.
Yeah.
Okay, lakini wacha nikuulize Serem, wewe sasa ushaamua utakuwa na hama mbali na wazazi wako ama na mama yako?
Nimeamua kwa sababu napenda huyu bibi wangu kabisa.
Unampenda mke wako.
Napenda kwa hajawahi kufanyia mimi makosa.
Hajakufanyia makosa lolote.
Hakuna.
Shida tu ni mama. Na hujauliza uliza kujua ni kwa nini mama mpendi?
Unajua mama saa zingine anakunywanga pombe, sasa ni ngumu.
Oh, mama yako pia naonja kidogo pale.
Anaonjanga yeye.
Ah. Kwa hivyo uende kawa akishaonja ne chuki, yani yale anampelekea ladi mke wako labda zile shida.
Kumtusi yeye.
Okay. Na una baba?
Baba alifariki 2014.
Oh, baba alishaaga eh?
2014.
Okay, na kuna mtu yote ambaye labda unaweza ongea naye wa karibu, labda dadake, uwe mama ama auntie tuseme, ama labda wazee ambao wanaweza kumuongelesha?
Nitajaribu kwa sababu nikiita hawa yeye anatoroka ati anitaki.
Anasema tu amtake. Ama huenda ni wivu, labda naona ni kama unampenda sana huyu mke wako kumliko, ama umpendi yani vile labda inateka.
Sijui sasa kwa sababu mimi nilikuwa first born nyumbani.
Wewe ni firstborn nyumbani na mahitaji yake yote huo unatimiza.
Yeah. Ilikuwa natimiza wakati wa kwanza kwanza. Sasa alikuwa ameharibu bibi yangu, nikasema sasa wacha ikae.
Oh, baada ya
Kukombana na yeye.
kugombana na mke wako ukaamua sasa utakuwa unamshughulikia. Ah, okay. Lakini shida ilianza kitambo.
Shida ilikuwa ilianza kitambo, kila hata tujamaliza mwaka mmoja mpaka 2018 now. Mpaka nilikuwa nimetoka nyumbani nikaenda tafuta nyumba ya jirani nikaishi miaka 9. Alafu nilipopata pesa kidogo nikakuja tukanunua shamba pamoja na nyumbani tukakutanisha yote. Sasa kutoa hiyo shamba kwa ya nyumbani tena ni shida kubwa. Hawezi kubali.
Hawezi kubali hata kidogo.
Yeah.
Haya, hebu shikilia hapo nijaribu kumpigia tena eh?
Sawa.
Haya, najaribu kupiga tena mara nyingine tena. Ikishindikana tutapatiwa na jambo nafasi ya kupatia ushauri eh?
Sawa, asante.
Haya. Haya basi msikilizaji, baada ya mduso kwa mrefu nitakuwa najaribu tena kumpata huyu Bi Trufena, na naomba, nafikiri kwamba labda ni mambo ya network, kwa sababu amesema kule Nandi ni kama kuna shida ya network, kwa sababu ukisikia inasema ni kama labda hapatikani, lakini wacha tujaribu tena mara ya mwisho.
Trufena. Kweli.
Ikishindikana, msikilizaji, tutakuwa na kupatia nafasi uweze kutoa hisia zako. Nao yakiendelea hai, ikiwa unasikiza Radio Jambo msikilizaji, kipindi kama kawaida ni Gidi na Ghost asubuhi. Bado tunajaribu kumpata Bi Trufena, lakini inaonekana ni kama huenda hatutaweza kupatana na yeye. Kwa hivyo nataka kujaribu mara nyingine ya mwisho baada ya habari za saa 3, kwa sababu najua patanisho huwa lazima tupambane hadi dakika za mwisho. Kwa sababu huenda labda ni mambo tu ya network na labda anateremka kutoka kwa mlima anashuka chini ili aweze kupata network pale. Kwa hivyo najaribu mara ya mwisho baada tu ya habari za saa 3. Ikishindikana, msikilizaji, nafikiri kwamba itabidi tuweze kuzungumzia huu mjadala wa hii patanisho Bwana Serem, ambaye anasema kwamba yeye ana shida yote na mke wake, shida ni mama. Na najua wengi huenda pia wamewahi kupitia masaibu kama haya. Unapata kwamba umeoa mke ambaye unampenda na mnaishi vizuri, lakini tatizo inatoka kwa labda wazazi, labda baba ama mama apende huyo mke wako, na sijui ni kwa nini anaamua tu kwamba amtaki, anamtusi, anamtesa pale nyumbani, na labda kumtukana na kumfanyia mabaya pale ama kumsukuma hadi anatoroka pale. Je, wafaa kuchukua hatua gani? Kumbuka Bwana Serem tayari hata amehamia kwingine, lakini mamake baada alikuja pale mpaka kaangusha chakula ambayo ilikuwa inapikwa pale, akazima moto, akamwambia aondoke pale, amtaki na mambo kama hayo. Msikilizaji, unafaa kuchukua hatua gani? Na wewe pia umewahi kupitia masaibu kama hayo? Hebu tupigie simu hapa Radio Jambo ili tuweze kuelimishana msikilizaji. Na haya Bwana Mulee, tuendelee na hii patanisho ama tuimalize vizuri, kwa sababu naona Bwana Serem bado yuko kwa line eh.
Okay.
Wacha ninje. Serem, uko kwa line
Yeah. Niko kwa line.
eh? Wacha nijaribu mara ya mwisho kumpata Trufena Chelagat eh.
Kumbe ningetuma nambari 2 kwa sababu kwa ako mwenye anakaa naye.
Lakini wacha tujaribu tu hii namba kwanza eh.
Sawa.
Usikate, wacha tujaribu tena. Ikiwa itashindikana basi itabidi
Please enter your complete PIN number.
tupatie wanajambo nafasi waweze kutoa ushauri hapa ili Bwana Serem awe na utulivu. Lakini nafikiri kwamba kuhama kwingine labda inaweza kuwa suluhisho, lakini pia unajua mamake bado anaweza endelea kureact tena, hata anaweza mfuata hadi kule. Ni kama kuna some kind of attachment fulani na kijana wake na ataki.
Kweli. Na kijana wake na hataki labda huyu mwanadada.
Ni kama amechukua nafasi fulani ambayo
The person you have called is not available.
Yes.
We will notify you when the mobile subscriber is back.
Okay. Sasa ni wazi kwamba huyu mama hapatikani ama ataweza kupatikana. Kwa hivyo itabidi tukubali. Bwana Serem, mke wako hapatikani jamani.
Gidi.
Na nafikiri kwamba ni hiyo safari ameenda, labda ameenda mahali kuna network ama labda amezima simu, huwezi jua.
Sawa. Sasa kumbe ningetuma nambari yake 2, kuna tatu mwenye anakaa naye.
Lakini kwa vile time imeenda sana itabidi tuachie hapo na tupatie na jambo kupatia ushauri eh.
Yeah. Sawa, alikuwa mimi napenda yeye sana kabisa.
Unampenda sana.
Kunampenda yeye.
Tunaelewa, usijali ndugu yangu, usijali.
Sawa.
Aya, asante sana, asante sana. Msikilizaji, weza kutoa hisia zako. Namba ya simu ni 020 44 45 975. Na kama wewe pia umewahi kupitia masaibu kama ya Bwana Serem, hebu tupigie simu ili tuweze kuongea hapa Radio Jambo. Na naanza kushika simu mara moja. Nani yuko kwa line? Habari gani?
Hello.
Nimeshika simu yako. Waitwa nani?
Mimi naitwa Kairi kutoka Marumanet Nyahururu.
Kaeri, umesikia patanisho?
Na mimi nasikiza Radio Jambo hapa. Nimesikia hiyo patanisho.
Na ushauri gani ungependa kutoa?
Ningependa kuambia huyo jamaa ajaribu tu atafute huyo mkwe wake. Ili na akimpata asimpeleke nyumbani, ampeleke pahali pengine wakae.
Aende mbali, wakae mbali.
Je, waendelee kutembelea mama yake.
Na waendelee kutembelea mama yake.
Ningependa sasa kuwasalimia wanafunzi wote wa Zero Secondary School.
Yaani umetoa maoni sasa unataka kusalimiana. Ai jamani jamani, salamu baadaye ama tuma SMS. Haya, Geoffrey kutoka Kimwanga, habari gani? Ah, Geoffrey simu yako inakatika, pole sana. Mary kutoka Narok, habari gani?
Niko salama.
Ehe, wasemaje kuhusu patanisho?
Ai, Gidi na Ghost, habari ya nyinyi?
Salama sana.
Salama sana.
Nimewasikiza sana kwa kama miaka 8 hivi, lakini sijawahi pata fursa ya kuongea na nyinyi. Leo ni mara ya kwanza.
Karibu sana, karibu.
Leo ni mara kwa kwanza, karibu sana.
Nimefurahi sana.
Kwa hivyo wewe unafurahi tu kuingia Radio Jambo, asante sana. Masibo kutoka Thika, habari gani?
Niko salama sana Kiti.
Ungependa kusema nini?
Salamia Costa hapo. Ningependa kusema kwa hiyo patanisho haina maana ya kupatanisha bibi na huyo bwana. Bwana angepaswa kupatanishwa na mama yake. And that one is the solution. Kuambia mama yake tuelezee kwa nini unafanya hii na hii na hii, na yeye asoe ujumbe yake aseme iko shida hapa na hapa, kijana wasuluhishe, in short kijana wasuluhishe na bibi na mama yake. Juu huyo madam anampenda maybe tuseme hivyo, kijana na anapenda bibi yake. Mi ningeonelea kama ni mzuri na mkuwe na nini ya kusaidia hapo, hata kama ni kesho mkiwa na siku msaidie.
Okay. Haya, asante sana. Sigei kutoka Nakuru, simu inakatika, pole. Hudson kutoka Kawangware, wewe ungependa kusema nini?
Kiti, habari yenu? Mmekaa sana, nimekaa sijaongea na nyinyi.
Haya, ongea sasa.
Sasa kazi anacheka. Sasa shida yenye iko hapa, mimi nimefuatilia patanisho mpaka nimesema niongee. Wazazi, wakati unaoa mwanamke ulikuwanga unawasaidia. Sasa wakati unaoa mwanamke wanafika mahali wanasema hapana, sasa huyu mwanamke ndiye atakula ile pesa tulikuwa tunakula, hata mandazi hatutakula. Sasa ile kitu nataka kuambia huyu kijana aende atafute ile shamba amesema ajenge na afuatilie kwa kina pipi, achukue pipi ampeleke huko na akuwe mkali, hata aende kwa assistant chief aambie assistant chief mama anamsumbua kwa nyumba yake sana. Ukizaa kijana kwa boma Kiti, huyu anakuanga jirani yako, na kama umezaa msichana huyu anakuanga mkeni, anakujangu kutembelea na anaenda. Sasa wazazi wasikuwa wanafuatilia vijana kwa boma yao kwa sababu ni jirani. Asanteni.
Asante sana kwa maoni yako. Meli kutoka Kesses, habari gani?
Sana sana wanagidi, habari ya Radio Jambo.
Salama sana.
Sasa hivi ningependa kumwambia Bwana Serem asijaribu kuacha hiyo bibi yake, kwa sababu anasema anampenda. Atafute wazee, aende mpaka kwa bibi, kwa sababu wamama wakali siku hizi wako na hiyo tabia ya kuonea wake za wanao. Sasa ningeambia ajaribu tu wazee, aende mpaka kwa boma ya bibi yake, asuluhishe hiyo maneno, alafu tena ame kwa hiyo boma,
Ame kwa hiyo boma.
aende ajengee boma bibi yake kando, na wataishi maisha mazuri.
Haya, asante sana. Baba Noise kutoka Mombasa, wewe wasemaje?
Mambo vipi bingwa, habari ya asubuhi.
Salama sana.
Kile kitu ningependa kumshauri Bwana Serem, maisha mahali popote mtu anaweza ishi. Kuzaliwa ndio pale ulipozaliwa, lakini mahali popote anaweza ishi. Kitu muhimu ni mke wake na ndoa yake. Amtafute mke wake, amrejeshe mke wake, na si lazima wakaishi pale nyumbani, maana dhati mtu mzima, na unajua ndoa inapovunjika mbingu na ardhi huyumba yumba, na ni jambo kubwa sana, watu huchukulia ni kama mzaha, lakini ile kazi mnayofanya ya patanisho, Mungu atawalipa malipo yenu, maana hilo ni andiko. Mbarikiwe.
Asante sana Baba Noise. Derek kutoka Migori, habari gani?
Mzuri sana Gidi.
Huko Migori mnapata Radio Jambo kwa njia safi eh?
Kabisa.
Haya, niambie ndugu yangu.
Mimi naona hivi, huyu kijana atafute venye amesema ametafuta hiyo shamba ame. Na tena huyu mada akimfuata akule maslabu sasa mtoe ujinga.
Huwezi chapa mamako jamani, usitoe ushauri kama hiyo. Kicheche kutoka Voi.
Niite kwa heshima, niite kwa heshima.
Chairman.
Unanihitaji Gidi na Ghost, Gidi unanihitaji bwana.
Haya, chairman Kicheche kutoka Voi. Mtu maya anaogopa sijui ni umbwa nini.
Mtetezi wa redio.
Ongeze mshahara. Sasa mimi Gidi na Ghost. Hiyo patanisho nimesikiza kwa njia nzuri sana. Na huyo bwana kulingana vile amelia, mimi ningewaomba kama mtetezi wenu, kama inawezekana hiyo patanisho kesho irudiwe, at least huyo mama huyo jamaa aweze kuelewa vizuri. Maanake analalamika sana. Na mimi nimesikia kwamba yale maneno analalamika ndugu Gidi, kwa kweli anahuzunisha, na hana bibi yake hana makosa, bwana hana makosa isipokuwa mama mzazi. Mimi ningeomba kama inawezekana kesho mrudie patanisho ili mpatanishe huyu bwana na bibi yake. Shukrani.
Haya, asante sana. Anaitwa Kicheche Chairman kutoka Voi, mtu ambaye anaogopa sijui ni umbwa, nyoka na nini ingine tena. Alikuwa ni mambo matatu na serikali.
Yes.
Agnes kutoka Meru.
Halo Bwana Gidi.
Karibu sana Bi Agnes.
Habari ya asubuhi.
Salama.
Salama sana.
Mimi ni shabiki mgeni.
Karibu sana.
Sasa mimi nimepitia kitu kama hiyo, huyo kijana amepitia. Nilikuwa nimeolewa familia yenye wazazi hawapendi mabibi za vijana wao. Sasa mimi ilimbidi nikatoka tu juu alikuwa ananifukuza tu.
Mama alikuwa anakufukuza na hukuwa na shida yote na kijana wake.
Sikuwa na shida yote, alisema kijana wake ati ni mdogo kuoa.
Aya.
Akamtafutia bibi akaoa. Mimi nikatoka tu, sasa nikaolewa kwingine tu.
Ukaamua tu uende zako ukaolewa kwingine.
Unapata hata anamuita saa zingine nyumbani na siko, anampea msene, anamwambia atoke huko. Atoke huko kwangu. Kijana anakaa huko nyumbani anarudi. Mimi nikaona wananibo, nikamwachanisha na huko.
Kwani kijana alikuwa ni mdogo kukushinda?
Ni mdogo wapi mtu, hata saa hii ako 35 and above. Sasa juu alikuwa last born, sasa alikuwa anasema hafai kuwa anaoa.
Inana alisema ati last born hafai kuoa.
Sasa huyo mama alikuwa anampenda huyo kijana wake sana. Sasa ni kama alikuwa anaona akioa atapata nafasi, lakini nilikoja kugundua anachagulianga vijana wake mabibi. After all.
Pole sana, lakini uli move on ukapata mume mwingine na unaishi vizuri eh?
Lakini hata imagine hata saa hii ananitafutanga ananiambianga nirudi. Sasa namuuliza mama yuko uhai, nitarudi akikufa.
Okay. Na tayari ushaolewa jamani, unarudi wapi?
Unarudi wapi?
Isaya kutoka Rumuruti.
Yes.
Hey, tuambie. Hapo inaonekana kwamba kuna shida. Gideon kutoka Tinderet, uko kwa line? Gideon pia inaonekana kwamba ametoweka pale. Haya basi, asante sana pale. Labda ningependa kusoma baadhi ya SMS ambazo napata kisha Bwana Mulee tupatie wazo lake la mwisho kuhusu patanisho ya leo. Kuna huyu anasema, jambo Gidi na Ghost asubuhi. Mimi nimepitia masaibu kwa ndoa miaka 18 kwa ndoa, nimetukanwa na mwanamke na mama mkwe mpaka nimezoea. Nimekaa ngumu, hata jana usiku amenitusi na siwezi toka. Kwa mengi nipigie niwaeleze. Gertrude wa Hileho. Gertrude, time ndio hakuna, lakini pole sana kwa hayo masaibu ambayo unapitia.
Do.
Andrew Wabutere anasema I'm in the same situation like that guy. My mom hawaelewani na bibi yangu kabisa. Amani hukua tu kidogo but napambana tu. The same thing with my sisters. They are also a serious problem in my marriage because my mother collaborates with my sisters to fight my wife. But the solution is just kuhamia mbali na mama. Pole sana, pole sana kwa huyu jamaa. Na mwingine anasema Gidi na Ghost, Bwana Serem atafute shamba na hame bila mamake kujua. Wamama kama hao hawastahili, wastyle up kabisa. Huu ni Karo wa Shiraha. Okay, asante sana. Bwana Mulee, wasemaje?
Gidi, nafikiri kuna shida baadhi ya wamama ambao wanapenda watoto wao sana wa kiume, vijana wao, mpaka wana feel kwamba kijana akitaka kuoa na feel threatened.
Vijana wao sana.
Saa nyingine inakuwa labda kwa sababu ile posho yake hatapata, lakini saa nyingine tu ni women rivalry tunaweza nikasema. Unapata kwamba ni wivu wa mwanamke kwa mwanaume mwingine, mwanamke mwingine amekuja pale. Kwa hivyo anaona kwamba space yake ni kama iko threatened. Na si tabia njema, kwa sababu wewe pia uliolewa kama mama, uliolewa na mtu fulani, na pia ulikuwa na wakwe zako. Kama wakwe zako wangekukataa, ungekuwa umeishi vipi na huo bwanako? Kwa hivyo mimi ningependa kuwashauri wamama ambao wanawakatizia wana wao labda kuoa, Ama wanataka kuwachagulia wana wao wa kiume mabibi. Wakome hiyo tabia, kwa sababu wapatie fursa watu wengine waje katika lile boma, kwa sababu si vizuri mtoto wako anasononeka wa kiume. Kama unamsikia Bwana Serem sasa miaka 38 amesononeka, anashangaa sasa huyu ni mamake mzazi. Na hii tabia nimesikia tena, mama anakuja labda anamwaga chakula ama anavunja vunja vitu vya mtoto, yani wa mke wa kijana wake. Si tabia njema hata kidogo. Tuwe na utu. Unajua kuna ule utu. Unaweza kuwa unamchukia labda bibi ya mtoto wako, lakini hiyo si inakuhusu vipi? Kwa sababu wanasema kipenda roho la nyama mbichi. Mtoto wako amempenda mtu fulani, wachana na wao, ujaribu hata kubarikia hao mapenzi, ni chaguo lake.
Ni chaguo lake.
Kwa hivyo mimi nasikitikia sana huyu Bwana Serem, lakini namuomba tu azidi kumshawishi labda mke wake Trufena, na jaribu labda kuhamia mahali pengine, kwa sababu inakaa mamake hatampatia peace, na haswa tena tunasikia mamake ni mlevi, yuaonja. Sasa hapo inakuwa hata ni tatizo zaidi. Kama ni mtu yuko sober mnaweza reason. Mtu akishakunywa zake atakuja labda alete hata balaa kwa ile nyumba.
Inakuwa vigumu.
Lakini nawaombea sana Bwana Serem, Mungu akubariki sana na mke wako Trufena.
Asante.
Wanaume wanaopachika mimba na kukimbia,
Ni Mwendo.
Mwendo nani?
Mwendo mmoja mwenye ulikuwa umeoa, kwani ulikuwa umeoa ngapi?
Sijaoa.
Hatujaoa.
wanaozaa nje na kuwakana watoto wao.
Nakuuliza mtoto utalea ama utalea?
Mzaa si wangu.
10.